Habari yako. Jana niliongelea juu ya Yesu kuzaliwa Palestina katika mji unaitwa Bethlehem. Komenti hii hapa nadhani ni mchungaji akaniambia mimi ni muongo. Yesu alizaliwa Bethlehem ya Uyahudi. Kwa hiyo akasema nieleze Bethlehem yangu ya Palestina imetoka wapi. Huyu mchungaji labda ningemwambia kwamba aende katika ramani au apande ndege aende sasa hivi akaitafute Bethlehem kama hajaingia katika nchi inayoitwa Palestina. Bethlehem iko Palestina katika ramani, lakini pia hata kijiografia ukienda pale Yesu hajazaliwa Israel. Kama mnafikiri Yesu kazaliwa Israel, mnaendaga Israel, mnaliwa pesa za utalii. Yesu amezaliwa Palestina. Mkifika Israel mtaingizwa Palestina, West Bank, ndio mtaenda katika mji wa Bethlehem. Kama mnadanganya waumini kwamba Yesu kazaliwa Israeli, mnawadanganya. Yesu amezaliwa Palestina. Hakuna Bethlehem nyingine hapa duniani zaidi ya Bethlehem iliyoko Palestina. Tuingie katika jina la Palestina ambalo wengi wanalichukia. Kwani hili jina wa Palestina walipewa na nani? Wapalestina wamepewa na wazungu hili jina. Himaya ya Roman ilipokwenda kutawala pale ili kuwaudhi Wayahudi, walibadili jina. Walikuta Wayahudi wana himaya zao mbili, himaya ya Israel na himaya ya Juda. Wakaziunganisha wakapaita Palestina. Kwa hiyo himaya ya Roman ndio ilipaita pale Palestina. Wayahudi wengi wakakimbia, wengine wachache wakabaki. Wale waliobaki wakatawaliwa na himaya ya Roman na himaya nyingine nyingi zikaenda zikawatawala. Karne ya saba wakatawaliwa na himaya za Waarabu, wakawa Waislamu. Baada ya vita kuu ya kwanza ya dunia, Mwingereza akaenda kuwatawala. Mwingereza ndo aliwaita hawa Wayahudi wa Palestina. Leo watu tunaowaita wa Palestina ndo Wayahudi halisi. Hao ndo watu teule halisi. Kama watu mnasema watu wa pale ni watu teule, wa Palestina ndo watu teule halisi na sio tunaowaita leo Wayahudi ambao ni Waisraeli. Wapalestina ndo watu waliokaa kwenye ile ardhi toka zama za kale, miaka maelfu, hawajawahi kuondoka. Himaya zote zilipoenda kutawala pale ziliwakuta pale. Hata majina ya pale yalipobadilishwa, hata wao walikobadilishwa na Mwingereza wakaanza kuitwa Wapalestina, walikuwa pale, hawajawahi kukimbia kwenda popote pale. Hawa waliorudi mwaka 48 ndio tunajiuliza kwamba ni wenyewe kweli au wamechakachuliwa. Hakuna uhakika, lakini Wapalestina ndio wenye eneo, hawajawahi kuondoka. Jina la Palestina, himaya ya Roma ndio ilipabatiza pale, wakapaita Palestina. Aliyewaita hawa watu ni Wapalestina ni Mwingereza baada ya vita kuu ya kwanza ya dunia. Kwa hiyo Upalestina ni jina la kisiasa tu, ila wale ni Wayahudi na sayansi imethibitisha kupitia DNA. Ninaitwa Robin Rachel.